Kwa nini usiwaambie tu wananchi kwamba huna uwezo wa kutatua matatizo yao?
Kwani wewe ni nani mpaka unakuja kunihoji maswala kama haya? Wachawi wenzako wote wa kijiji hiki tunashirikiana nao na tunaelewana vizuri kabisa na tunafanya kazi kwa pamoja. Alafu wewe ni nani unakuja kunizuia? Alafu inavyoonekana wewe utakuwa ni mgeni kwenye kijiji hiki. Sasa tufanye hivi, wewe kama ni mgeni hapa, basi endelea kukaa kaa hapa, alafu baadaye utazoea, alafu kila kitu kitaenda sawa.
Mganga, ukichoka na mapato ya dhuluma utanitafuta.
Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Bro, unajua kuna mambo yananichanganya mimi sielewi hapa.
Mambo gani hayo kwanza?
Unajua kuna shemeji yako huyo nimempata. Piskali ila ina viloja kinoma.
Viloja? Alafu wewe shemeji yangu mpya nani huyo kwanza? Maana wadada hapa kijijini nawajua karibia wote.
Ni kamdada fulani hivi kakimodo kembamba kembamba hivi, sio keupe, sio keusi, yani chocolate color, unajua?
Au atakuwa Shu nini?
Ewa, huyo huyo.
Shu.
Eh.
Amekuwaje? Maana sielewi.
Ana mambo tu yani ya ajabu ajabu yani. Yani yule. Hapana. Yule mimi nahisi ni mchawi. Sio bure kabisa. Ah.
Mchawi?
Eh.
Bora mdogo. Mshika nyoka mng'ata mwenyewe. Pia mfuga simba kumla mwenyewe. Pole sana.
Nikae kwanza. Mama tupia. Hapo ulikuwa unaongea nini na yule?
Chana naye bwana, ananiambia vitu hata simuelewi.
Mlianzia wapi mpaka mkafikia huko?
Story tu za hapa na pale. Sasa jamaa na mafumbo, mimi sijamuelewa.
Yaani imekuwaje kwaje mpaka mmefika kwenye mafumbo, ulikuwa unamwambia nini wewe?
Nishakwambia sijamwambia chochote. Ni story tu za hapa na pale.
Lakini kuwa makini naye wewe. Mongo mongo kama nini?
Kweli eh?
Mongo sana huyo. Kijiji kizima tunamjua. Sasa wewe nengeneka ujazwe.
Sawa, nishakuelewa.
Haya. Lete habari.
Fresh tu. Mambo mengine vipi lakini? Nyama kabisa.
Na vipi kuhusu zawadi yangu?
Sijali.
Kila siku ni sijali.
Sijakwambia mambo mazuri hayataki haraka. Sawa eh?
Mambo haya mwenzangu. Wewe kila siku mambo mazuri, mambo mazuri. Nataka zawadi yangu leo.
Kwa leo kweli my darling nitakudanganya. Kesho mapema nitakucheki, sawa?
Hizo kesho zako hazifiki mwenzangu. Haya, kwa heri. Ukipata utanitafuta.
Sijali.
Zawadi zako zinabebana ujue. Utazilipa kwa mkupuo.
Wewe ndio umeenda. Sawa bwana.
Cha kuokota si cha kuiba, ila kina madhara yake. Hakuwaza wala kufikiri, alichopata kina madhara.
Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Mganga wa kijiji, naona upo.
Ah, nipo mchawi wa kijiji hiki. Hii dawa bwana, huu mti nilikuwa nautafutaga sana. Sasa nimefika pale nimeuona, ndio nikaamua nikachukue ili nikakafanyie kazi.
Ah, au sio mganga wa kijiji? Basi sawa, tutaonana. Ngoja mimi niwahi huku juu.
Subiri kwanza, kuna kitu nataka nikuulize. Samahani lakini kwa kukuchelewesha sana.
Shida gani hiyo ambayo ni swali gani unataka uniulize nini?
Bwana, hii dawa nimeitafuta sana, ila hii dawa kuna mgonjwa wangu yuko pale nyumbani, lakini sasa dawa nimeipata sana, lakini kila nikiangalia kwenye runinga yangu naona kabisa yule mgonjwa umemfunga wewe. Sasa nilikuwa nataka tufanye yule ndugu yake na yule mtoto ameniahidi mbuzi mmoja, na mbuzi kwa sasa hivi wana bei, mbuzi mmoja ana 150,000 mpaka 160,000. Sasa mimi nilikuwa nasema kwa nini usimfungulie, alafu mimi nikiuza yule mbuzi nakuletea 50,000.
Kwa sababu anatakiwa apate adhabu. Kwa hiyo nikimfungua wewe utapata hiyo hela. Je, utanipa?
Nakupa 50,000.
Mganga, usije ukanigeuka nikamfungulia ukaonekana ndio umemponya, kumbe ni mimi. Mimi nitamfungulia ili tupate hiyo hela. Kubali.
Mimi siwezi kukugeuka. Unajua nini? Yaani wewe unapomfunga mtu alafu akaja kwangu, alafu ukamfungulia, maisha yanasonga.
Kuna muda mwingine mnaweza mkawa mnageuka nyewe waganga, tunawafanya sisi vile, nyewe akija kwenu mnapewa hela. Mkishapewa hela mnatugomea. Kwa hiyo tuachane na hayo, tumfungulie, mimi nitamfungulia, tuonekane wewe ndio umemfungulia. Atakupa hiyo mbuzi, utaenda kuuza, utaniletea hiyo hela.
Yaani mimi nakuahidi siku hizi mbili hela inaingia.
Sawa, basi acha mimi niendelee na safari yangu.
Usijali ndugu yangu.
Haya.
Bora hata tumeonana hapa. Huu mguu ulikuwa unakufuata wewe. Alafu mbona kama unaniingilia kwenye mambo yangu? Mimi na yeye tunafanya kazi tu. Mbona unataka kunichongesha na mpenzi wangu? Mara unamwambia mafumbo, mara unamwambia nini, una maana gani?
Hamna bana. Kwani akakwambiaje?
Hajaniambia chochote. Ila amesema una mafumbo mengi sana. Kwa ninavyokujua lazima kuna kitu. Mbona unataka kuniharibia?
Sasa wewe mwenyewe umesema hajakwambia chochote. Haya. Mbona sasa kama vile unanilaumu bure? Hajasema chochote. Wewe mwenyewe umezungumza. Hajasema chochote. Mbona kama mimi sina kosa hapo?
Shida ni umeongea mafumbo alafu na yeye hajakuelewa. Ina maana kuna kitu wewe unamaanisha.
Sure. Sure. Mimi naomba tusigombane sana. Naomba tu nikwambie ukweli. Unajua wewe ndo mwanamke ninayekupenda sana katika maisha yangu.
Aha. Ndio maana unataka kuniharibia kule. Nikwambie, tumekutana kwenye kazi, naomba tufanye kazi tu. Sawa? Na ukitaka kuwa na mimi, labda wewe una nguvu kunizidi mimi. Tofauti na hapo hatutakuwa pamoja. Na ili uwe na nguvu unizidi mimi, lazima uwe na Lupingu. Na Lupingu anayo malkia tu peke yake. Kama kwa unanipenda utalifanyia kazi. Tofauti na hapo hautakuwa na mimi. Naomba tuishie kwenye kazi tu. Na ukumbuke, fahari wawili hawakai kwenye zizi moja. Sijui unanielewa? Hapa mimi ndo nimemaliza. Ukitaka kuwa na mimi, fanya sharti langu.
Vipi sasa hii hela ya kusuka?
Yaani toka jana unaniomba hela. Naomba hela nikasuke, naomba hela nikasuke. Pikipiki yenyewe huko nimeshaiharibu huko, lipo garage limekaa tu. Hapa mimi nimekaa naumiza akili. Nipate hata hela ya chakula hapa nyumbani tu. Yaani nimekaa toka asubuhi hapa nawaza nipate wapi hela. Yaani unajua mimi unanichanganya sana mwanamke. Yaani nimekaa hapa naumiza akili. Naomba eti naomba hela nikasuke. Kwa hiyo tutakula hayo manywele yako. Hem, sometimes fike bana tu unanionea na huruma na mimi bana. Kama umeshindwa kusuka nywele za mkono niambie. Kwenu sio mbali, utaenda hata kwenu. Nishachoka. Mtoto wangu mwenyewe anaumwa amekaa hapo lakini na mwanamke mimi nimeshinda hata.
Sasa si jukumu lako, niambie mimi inanihusu nini?
Unasemaje mwanamke? Afu unaona unanizoea. Siku ile umechelewa kurudi nitakusamehe. Leo ngoja nikuonyeshe.
Mama, shikamoo.
Hivi wewe mtoto unanisalimia shikamoo mimi? Mimi na umri wa mama yako. Mpumbavu sana wewe mtoto. Yaani naomba ondoke mbele yangu usichanganye hapa.
Oh, mimi nimekuwa mpumbavu.
Unanisalimiaje unaponiangalia mimi na umri wa mama yako? Au umejisikia tu kunisalimia?
Mama, kosa langu nini mama? Narudia tena kosa langu nini?
Sitaki unisalimie. Mimi sio umri wa mama yako. Unaponiangalia hapa tunalingana, tutakugeuza kuku sasa hivi.
Eh?
Nishavurugwa.
Mama, salamu tu ndo maneno yote hayo au kulikuwa na shida nyingine?
Shida ni kuniita mama na bado unaendelea. Mungu aenda kugeuza kuku nimeshakwambia.
Ah, aise, ama kweli kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake bana.
Kwenda huko wa kwanza wewe.
Jamani, salamu tu ndo yamekuwa yote. Hayo mama ana shida gani jamani? Tuligombana lini? Jamani. Wale wake sasa nikalale na nahisi kichomi. Lakini hawezi akaroga machizi bana.
Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Mwandu.
Cha kuokota si cha kuiba, ila kina madhara yake. Hakuwaza wala kufikiri alichopata.